Kwa hiyo ukiona mbuyu unaota, unaupa hukumu ya mchicha. Baada ya miaka 30 kuung'oa ni vifaa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtu akipewa yai hamuoni kuku, na akila chips mayai hasemi nimekula chips kuku. Ni kuku baada ya wakati. Aliyekula chips mayai kala zaidi, kwa sababu kala na manyoya, kala na kichwa na miguu. Aliyekula chips kuku hukula miguu, hukula kichwa, hukula manyoya, hukula utumbo. Mwenzako aliyekula chips mayai kala utumbo wa kuku, kinyesi cha kuku, miguu ya kuku, mdomo wa kuku, kala vyote. Lakini ni ngumu kuona yai kama kuku. Intelligent people are able to see potentials before they begin. Watu wenye akili wana uwezo wa kuviona vitu vikiwa kwenye hali ya chini, wanabaini, wanasema wewe njoo. Unanielewa eh? Mimi siku moja nilikuwa ofisini pale, walikuwa wanafanya watu mazoezi hapa. Sauti moja ikaimba. Mtu mmoja akaimba, mbele ninaendelea, kwenye platform choir. Kulikuwa na director Neema Kingston. Nikamwambia Neema, sauti inayoimba sio ya kawaida, ni ngeni. Hebu nenda kule juu kwa platform choir ukaangalie nani anaimba. Akasema nimemkuta dada mmoja mdogo mdogo tu anaimba, mwandike jina lake. Amekuja tu leo, nikamwambia mwandike jina lake na mimi nakukabidhi yeye. Bila yeye kujua wewe ndiwe mama yake. Bila yeye kujua, wewe unakuwa naye tu. Baada ya muda akaanza kuimba, kuimba. Ni binti mdogo ametokea si Nzega. Na kule Nzega kwenyewe alikuwa mahali fulani wakamfukuza. Wakamwambia wewe si unaiba nyota za watu. Ni kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida ukiwa na kitu ambacho watu hawana, wanang'ang'ana wawe kama wewe. Lakini hakuna mtu anaweza kuwa kama wewe kwa sababu ulichopewa wewe wengine hawajapewa. Umenielewa eh? Nataka nikupe philosophy. Ulichopewa wewe hata kama akiiga. Kuna watu wanataka waige wewe kama Askofu Gwajima, hutaweza. Kwa sababu ukiiga mafanikio yangu utaiga na taabu zangu. Kwa sababu vyote viko pamoja. If you imitate my success, you have to try as much as you can to also imitate my problems. Because sometimes when God wants to lift you up, he allows problem. Problem sharpens you. Nirudie tena, Mungu akitaka kukuinua anaruhusu matatizo. Matatizo yanakunoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kesho inayohitaji mtu aliyenolewa. Sasa wewe ukifika kule bila ya kuwa umenolewa, hautafanya chochote. Nataka nirudie tena. God does not allow problems because he wants to kill you. God does not bring problems because he is about to destroy you. God, he brings problem. He allows problem because he wants you to improve your maneuvers. He wants to improve your acrobatics. He wants to sharpen you and make you a sharper being. He wants to have your tomorrow sharp. Liko jambo mbele ambalo halihitaji watu legelege. Iko kazi yako mbele ambayo haihitaji mtu nyoronyoro kama ulivyo wewe. Kwa hiyo Mungu anaruhusu tatizo, unapita kwenye moto, kushoto, kulia, magharibi, kaskazini. Mungu anakunoa kwa ajili ya kazi njema. Ndivyo alivyonolewa Yesu msalabani. Ndivyo alivyonolewa Yesu kwenye taji ya miiba. Leo ana jina lipitalo majina yote. Acha kukataa kunolewa, nolewa, nolewa kwa jina la Yesu. Ameambiwa kule kwamba Yesu wewe ni unaiba nyota za watu. Lakini mimi niliposikia nikabaini huyo ana kitu, ingawa simfahamu sura. Kaambia mkurugenzi Neema, mfuatilie huyo mtoto. Kamfuatilia, kamfuatilia mpaka baada ya muda fulani akaonekana mwimbaji. Mimi nilikuwa nasafiri kwenda South Korea, nina mikutano kama 40 Korea, miji tofauti tofauti.
Lakini kaamua niondoke na baadhi ya vijana hapa. Kaondoka na Ayubu teacher, kaondoka na Florentina, nikaondoka si na nani mwingine na mwingine, na watu wa kanisa yetu Marekani wakaungana. Tulikuwa kundi la watu. Na Amos mtoto wa Mwangela walikuwa ana bendi yao. Huyo huyo binti Florentina aliimba Korea yote. Kila wakiimba Korea wanashangaa. Korea. Lakini ametokea Nzega. Ametokea Nzega, amekata mawingu kutokea Nzega, amekwenda mpaka Dubai. Dubai amepanda ndege mpaka mashariki ya mbali. Wakati ule mimi nilikuwa Uholanzi. Tulikuwa Uholanzi na kina Esther. Tulikuwa na timu nyingine, mimi, Esther, Balu, Sabi, Grace, Freeman, Manase. Tulikuwa grupu ya watu kama 8. Tumemaliza mkutano Switzerland, tumeingia Uholanzi, tukaenda Ubelgiji, na wasubiri sasa kina Florentina, kina Ayubu, na wao wanapanda ndege, tukaungana na mkutano mwingine wapi? Kule South Korea. Hey, babu unatembea kwa malingo, unaambia wanangu nini, days of our lives, kuna mambo ningewahadithia hamwezi kuelewa. Ninyi jina mlilonalo mimi mwenyewe limenihangaikia. Ilikuwa usiku kucha nimekabana na yule jamaa. Nyinyi mnafurahia jina wa Israeli, watu wenye teknolojia, lakini mimi jina nimelihangaikia. Wewe unaitwa leo Mkristo, hujui maana yake. Yuko anaitwa Kristo, hili jina amelihangaikia, alitemewa mate kwa ajili ya hili jina. Huyu mtu alipigwa misumari kwa ajili ya hili jina. Huyu mtu alitemewa mate kwa ajili ya hili jina. Akavaa taji ya miba kwa ajili ya hili jina. Akadharauliwa kwa ajili ya hili jina. Akaonekana umbo lake limeharibika kuliko watu wote kwa ajili ya hili jina. Akabeba msalaba wake kwa sababu ya hili jina. Akaning'inizwa msalabani kwa ajili ya hili jina. Akapigwa viboko kwa ajili ya hili jina. Akawekwa kaburini kwa ajili ya hili jina. Lakini siku ya tatu akatoka ndani ya kaburi, akapewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo. Mwambie mwenzako usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Mwambie usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Na amuru anayeharibu jina lako la kwake liharibike mara 7 zaidi kwa jina la Yesu. Umetengeneza jina lako kwa miaka mingi, alafu kisempele kimoja mahali kinaanza kuharibu jina lako. Na mimi nasema kama alivyoambia Baba Ibrahim. Baba Ibrahimu alipobadilishwa jina akaambiwa, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlani, utakuwa baraka kwa mataifa. Ninaamuru kuanzia leo, anayekusemea maneno mabaya, mabaya yampate yeye. Biblia inasema yeye alipaye ubaya kwa wema, ubaya hautatoka nyumbani kwake. Nasukuma ubaya kwake yeye, umpate yeye na familia yake, umpate na watoto wake. Ninaamuru malaika wabaya wamfuatilie, wamkimbize, akikimbilia njia ya utelezi aanguke, asipate wa kumsaidia. Nasema nikisema mimi Mungu amesema, nikizungumza mimi Mungu amesema.